So
Sympathetic. We are so sympathizing, Mr. Speaker, kwamba the young people of this country, Mr. Speaker, ambao tumeona kwa social media na hata kwa public areas wakituambia kwamba they don't want the old guns of leadership in this country, they want young people to take over as the leader of this country, Mr. Speaker.
Hakuna kitu kama hiyo.
Mr. Speaker, na tukiwaangalia vijana, of which we can support them and we are in for that, Mr. Speaker. We would like to have a new blood kwa uongozi wa nchi yetu ya Kenya, Mr. Speaker. Lakini hawa vijana wenyewe ambao wanatafuta uongozi, Mr. Speaker, hawajui maadili na hawajui vitu ambavyo vinahitajika ili tupate uongozi katika nchi yetu, Mr. Speaker. Naona huzuni sana, Mr. Speaker. Ukipata vijana ambao wanapiga kelele kwa social media, huyu kijana mwenye ako na miaka zaidi ya 18 hawezi kupata kitambulisho ya nchi, Mr. Speaker. Hana kitambulisho. Hata leo hii, Mr. Speaker, one of the members wanakuja hapa anatuambia kwamba they want us government to look jobs for them, they want governor to look for job for them, they want members of parliament to get jobs for them, Mr. Speaker. But the moment they come here, wataka watu watano, watu 10 waende for the job, Mr. Speaker. Wakienda for verification of their details, hawana hata ID, Mr. Speaker. How can we help them, Mr. Speaker? Let us talk the truth, Mr. Speaker. Na hii si mambo ambayo tunataka we can keep them assuming all the time, Mr. Speaker. We were here 2022, Mr. Speaker, tukiwa kwa campaign. And one of the leader came here na akapiga siasa hapa na akasema kwamba he has something small he want to share with the young people of the Bunge la Mwananchi wajiendeleze kimaisha, Mr. Speaker. Let me go with them. I want to confirm your details, Mr. Speaker. Ikagundulika kwamba one, hawakuwa na ID, number two, hawakuwa na hata nini ya kupiga kura, Mr. Speaker.
Hiyo hapo umechoma.
So what we are telling So Mr. Speaker, what we are telling the people of Kenya, Mr. Speaker, je, tunawaambia ni kwamba tunataka kuambia watu wa young people of Kenya, Mr. Speaker, kama wanataka uongozi, Mr. Speaker, wajitolee, sio mambo ya kuandika, that's the truth of the matter, Mr.
Kuanika bunge kwa media. Bana. Kuanika bunge kwa media.
Speaker.
Msiweke hiyo kitu kwa nini bwana. Hiyo ni mambo watu wanamaliza.
Si hatuaniki bunge na tunaambia tu ukweli, Mr. Speaker.
Amesema hiyo unaanika bwana.
Kwa sababu anakuja kutuambia kwamba, Mr. Speaker,
Hiyo unaanika bwana.
Order, order, order.
Twende kwa mada direct.
Enda kwa
Mr. Speaker,
We,
Mr. Speaker,
Order.
Mada ni IG.
Mr. Speaker, we have said young people of Kenya, we have not said bunge la Jacaranda, we have said the young people of Kenya. And young people, Mr. Speaker, and let me confirm for you, kama you know, want to have information, Mr. Speaker. Some of us ambao tuko kwa hii bunge, ambao tumekaa hapa miaka mingi, it's our prayer that one day tunataka tuingie pale county assembly ama tuingie kwa parliament, Mr. Speaker. Na hatuwezi ingia kwa parliament, Mr. Speaker, bila nyinyi kuwa na kitambulisho ambayo itatusaidia kupiga kura, Mr. Speaker. And that's the truth, Mr. Speaker. Na lazima tuelimishane hapa. Mr. Speaker, wewe unataka kutoa kiongozi, Mr.
Summary.
Speaker, wewe kama unataka kusoma because uko na interest zake, Mr. Speaker, we can start on this one, Mr. Speaker. We want to ask you yale young people ambao wanatuambia kwamba ati kwamba wanaambia William Samoei Ruto kwamba he must go home. Nataka tuwaulize, the moment tunaambia William Samoei Ruto go home na akose kwenda, wewe mwenyewe utakuwa uko wapi? Wewe mwenyewe una kitambulisho ya kupiga Ruto against Ruto. Where will you be, Mr. Speaker? So we want to tell them kwamba we do come on standby na muongelee, Mr. Speaker. Thank you.
Haya, order.